Namaanisha kuna kiasi ya pesa ambayo nishatumia kwa saizi, na kuna tena kiasi ya pesa nimeleta nimpatie Sarah.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, leo niko na Mary na Sarah, na by the way, leo Mary ako na good news for us, na tuliposema kila kitu tumefanya kwenye kamera na tunahitaji tufanye kila kitu kwenye kamera. Na by the way, Mary leo anatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa Ronnie asipate adhabu. Na kwa kweli sisi si eti furaha yetu Ronnie akiwa anateseka kila wakati, Ronnie akiwa anapitia mambo fulani ambayo ni kwa kweli sio mazuri sana, sio kila kitu ambacho unachofurahia sana. So lakini pia ni vizuri tujue kweli Mary ana mpango gani leo, na because amesema ana mambo mazuri na bado ana kila kitu ambacho maybe daktari angekuwa anahitaji. Mambo vipi Sarah?
Poa.
Wa fresh barida?
Mm.
Mbona sauti yako chini sana leo?
Ah, niko tu sawa.
Mm.
Mm.
Uko na stress?
Mm, lazima nikuwe na stress za mtoto.
Mtoto anapitia maisha magumu kumbe.
Anapambana tu, tunang'ang'ana na yeye.
Mm.
Mm.
We, pole. Wakati mwingine maisha ndio hivyo yalivyo na tunazidi kupambana hivyo hivyo. Okay, Mary, mambo?
Poa sana.
Hali yako?
Niko fine.
Last time niliona ulikasirikia sana ndugu yako kama ukasema huwezi mlipia chochote, lakini naona leo uko hapa tena unasema kuna vitu ambavyo unafaa ufanye.
Naam, last time by then nilikasirika kiasi, but all in all Ronnie is still my brother. Siwezi kataa kumsaidia, itabidi tu nimsaidie kwa njia yoyote ile ambayo nitaweza.
So labda una mpango gani na ni kitu gani ambacho unaweza ambia Sarah?
Kwangu mimi nilikuwa tayari kupatia Sarah hela zote, 200,000 nilikuwa nimekusanya. Nilichukua pesa mahali nikaongezea zingine ambazo nilikuwa nimetafuta, nikajua nikipatia Sarah hizo 200,000 at least nitakuwa nimeokoa ndugu yangu. Lakini kulingana na vile ndugu yangu alikuwa ananiongelesha, yani nilifeel it's like yani si mtu mwenye anasaidika, alinikasirisha kiasi. So hata ikabidi kwa hizo harakati za ye mwenyewe vile niliona ameamua kupelekea Sarah pesa, akaniambia anaweza niache hiyo story ya kupelekea Sarah pesa, mwenyewe atapeleka. Ikabidi mi nami venye nilirudi nyumbani, unajua sasa hela nazo ukiwa nazo cash huwezi kosa matumizi. So ikabidi mimi nikajipanga na hizo pesa, nikasema wacha nifanyie shughuli zangu, cause kama ndugu yangu ameamua mwenyewe ananijibu vile anataka na amesema anaweza jilipia, that's why nikaamua kutumia hela nilizokuwa nazo.
So nikuulize kwanza, acha nikukate kidogo. So unamaanisha una hela ama unamaanisha nini?
Simaanishi hivyo, namaanisha kuna kiasi ya pesa ambayo nishatumia kwa saizi, na kuna tena kiasi ya pesa nimeleta nimpatie Sarah.
We, Sarah, so Mary alikuwa anasema ana hela zote, lakini kwa sasa hivi anasema ana pesa zote, vitu kama hivyo. So what is your take?
Mm. Naye pia siwezi mkazia juu yeye amejitolea at least kunisaidia. At least kama ni kama so ama 150 hapo iko sawa. Mi expectation zangu ziko hapo.
So wewe ni so 150 iko sawa.
Mm. Mm.
Kando na hizo, kando na hivyo itakuwaje kwani?
Hizo pesa ni mingi yake.
Mm.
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 Ni mingi na niko na mahitaji mingi.
Mm.
Kwanza venye tunaelekea hivi Disemba, mahitaji ni mingi sana.
Mm. Mm.
Mm. At least akinipea hata so ama 150.
Mm.
Mm.
So akikupatia soma 150 mtaachana na Ronnie ama bado utakuwa unamdai polepole?
Hapo nitakuwa namdai pole pole. Si unaona at least nitakuwa nimefungua hata kitu ya maana yenye naeza jitetea nayo.
Mm. Mm.
Mm.
Okay, Mary, wewe mwenyewe umesema ulitumia pesa. So ulitumia pesa kiasi gani kwa kutoka hiyo 200? Ama umesema uko na doa hapo, si ndio? Kuna pesa tayari.
Haya, niko na pesa kiasi, si kiasi kubwa niko nayo, but at least hizi ndio hela niko nazo kwa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa saizi niko na 30,000 nimeletea Sarah. Kama atakubalia achukue hizo hela, then mimi nishughulike tena vile nitaweza, nitafute hiyo balance yenye imebaki nimpatie, juu najua vizuri Brother yangu naye hawezi rudisha hizo pesa.
Mm.
Na mimi kulingana na venye naona Sarah kila time akilia, Sarah ni mwanamke, yani ni mwanamke tu mwenzangu. Ni pia mimi nahisi vile Sarah anasikia. Unaona ako na mtoto, mara anasema mtoto wake anapitia hali ngumu, hana mahali popote anatoa hela. That's why nimeona hizi hela hata nikimpatia zinaweza msaidia mahali kiasi kuliko tena niendelee kutumia juu pesa ni zangu, yes. Hata niko na uhuru ya kutumia zote. But tena najaribu kuangalia. Hakuna haja mimi nitumie hizo pesa ili hali brother yangu ako mashakani. Sikufurahia by the way kitu yenye hapo tuseme last time vile daktari alimfanyia, hata hivyo alikuwa anamdiscipline, but I felt it.
Alizidisha. Lakini pia wewe ndio ulikuwa unasema, lakini wewe ndio ulisema amfanyie.
I felt it, unaona. Haya, niliambia daktari, but kulingana na vile niliona ndugu yangu akiwa, sikufurahia. Nilifeel it so painful. Manake sina ndugu mwingine, ni Ronnie tu ndio niko na yeye. So that's why nimeamua it's better hata mimi mwenyewe nikae bila hela, lakini hizi kidogo nimebakisha niletee Sarah pia yeye ajipange nazo.
Okay, Sarah, your expectation was 100 to 150, but right now anasema ako na 30K. Na by the way hizo pesa hebu toa kwanza tuzione, tuzihesabu kabisa tujue kama ni kweli kitu ambacho unasema. So expectation yako ilikuwa 150 to 100 to 150, lakini ako na 30K. Unasema aje?
Hii 30K ni kidogo. Ni kidogo sana.
Ni kidogo sana.
Hata hajafika nusu yake.
Hebu shika hivi niwahesabie hizi pesa. Unajua mimi sijui kuhesabu sana. Hizi ni legit money kabisa, usilete pesa ambazo ni fake. Pesa inaonekana vizuri kweli jamani. Ni pesa kabisa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Acha tuhesabu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hizi ni 30K. Hizi ni 30K Kenyan money. Hizi ni 30K. So kwa katika 200,000 ameleta only 30K. 30K peke yake. So nikuulize, hizi pesa uko tayari, uko ready kuzipokea? Uko tayari
Kila mo 30K ni pesa kidogo sana out of 200.
So una feel like hizi pesa hufai kukuwa nazo?
Hebu Sister Ronnie, Mary, venye unaona hizi 30K surely just imagine out of 200, ama venye unasema utanirudishia zingine unamaanisha 170, unamaanisha ama hapana?
For me nimemaanisha hizi ndio hela ambazo nimebaki nazo kwa hela nilikuwa nazo. I had 200,000 cash money. But nimetumia kwa saizi niko na hiyo 30, hizi hela ndio nimebaki nazo peke yake 30,000. Na nimeona kuliko nitumie hizi pesa na Sarah analia akisema mtoto wake hana chochote, ni vizuri nikimletea Sarah hizi pesa. Sarah uzipokee na roho safi juu hata mimi nimejitolea tu kama sister yake Ronnie. Uzitumie zikusaidie mahali popote pale itakusaidia, lakini nakuahidi nitamalizia balance yenye imebaki.
Lamo, unaona aje?
Okay, for me.
Anaongea na roho at least yenye ina make sense na sitaki kumharibia heshima, si unaona?
So in short unaweza chukua hizi pesa, basi mpe hizo pesa ama tunge consult kwa daktari. Anyway, chukua tu, alafu kutoka hapo sasa ndo tutajua bado kama ana mpango wa kulipa zingine. Unaweza confirm kama even if it's 30K bado ama unaonaje? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Acha nikushikia hizo 10. Haya, endelea. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Haya, hizi ni 20. Na tunataka kuconfirm kabisa tujue kama ni kweli. Endelea. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 na hizo 30, si ndio? Haya, shika. So uko tayari kuchukua hizi pesa na ni kitu gani ambacho labda unaweza fanyia hizo pesa? Maana ulikuwa unahitaji 200,000 na bado haujafika kukuwa na 200,000. So una mpango gani na hizo pesa ambazo umepewa kidogo?
Venye sasa amenipea hizi, naenda kutafuta place penye hata naweza fungua kibanda ya mboga kwanza.
Mm.
Kama watanikubalia nipeane 10K na niende soko, nilete hata nyanya, kreti moja na mboga, na ma fruits, kitu kama hiyo.
Mm. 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 Mm.
Alafu zingine nitafute nione kama nitapata hata nyumba ya kulipa 1,000 kwa mwezi.
Mm.
Nianze kuishi na mtoto. At least nitoke kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Unajua mtu kukuhost ni ngumu.
Mm.
Kwanza tena amekuhost na mtoto hakuna kitu unampea. We uko tu ni kukula, bora mtoto akule. Sometimes mnashinda hivyo njaa.
Mm.
Sometimes ana threaten mtoto, maybe umeenda kutafuta kibarua ya kufua. Unapata mtoto amerushwa nje. Unapata amempea maji aende nayo kwa choo na haezi make. So at least mi mwenyewe nitaenda, by then nitaenda kuona venye nitatafuta place pa kuweka kibanda ya mboga nieke hadi unaweza utakuja uonyeshe watu kwa kamera.
Mm. Mm. Eh, kweli kweli.
Nikishapata watu wasione ni kama maybe nilikula pesa nimetupanisha mtoto wangu hivyo, alafu nitatafuta na nyumba ya 1,000 tu kwa mwezi.
Mm. Mm.
Juu I think nikifungua hiyo kibanda nitaomba tu Mungu. Mungu najua atafungua milango, nitapata customers wa kununua, then najua siwezi kosa customer na sitakosa hata thao kwa mwezi ya kulipa nyumba na kupea mtoto wangu maziwa, at least afeel ako kwao pia.
Mm. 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 Mm.
Tunaona juu mtu kuhost hii Nairobi ni ngumu.
Ngumu.
Mm.
Okay, so Mary umetuhakikishia kuwa 170,000 utakutia bidii zaidi because daktari alisema atazidi kumpatia ndugu yako adhabu ndo at least mjue ako serious. Isije kaa ndo hivyo unatoa 30K unafikiri umemalizia deni.
Naam, mimi nimeahidi Sarah nitamalizia hiyo balance yenye imebaki. Juu wenyewe mimi na feel Sarah kulingana vile ameelezea, I feel that maisha yenye anapitia si rahisi, ni ngumu. Na pia mimi singependa apitie maisha kama hiyo. That's why nimeona hiyo kidogo nimletee kwanza ajishikilie hapo, then ning'ang'ane nitafute hiyo pesa ingine yenye imebaki nimletee.
Okay, so tumeagree kuwa 170,000 watatafuta wamletee Sarah because Sarah pia amekubali kweli achukue hizo 30K because ameona kweli huyu dadake anaheshima, si mtu ambaye ana kelele kama ndugu yake, so ameamua kabisa hizo 30K atakubali, alafu from there tuone vile itakuwa. So zidi kufuatilia tuone vile kila kitu kitakuwa because unajua ni vizuri tujue kila kitu kinavyoenda, si ndio? So bye bye till next time.